Na nataka nikutajie hapa kuna Sikitu, hapa kuna tamthilia ya ndoa ya Pasali, hapa kuna Dunia, hapa kuna Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, alafu kuna Shadow Master. Ni tamthilia ipi ambayo ikipostiwa kwa haraka? Naamini ya Coco Dangulo ni tamthilia ambayo unaipostiwa, tunaweka pembeni. Ikipostiwa ni ipi ambayo unawahi kuiangalia?
Ambayo mimi nawahi kuiangalia kati ya hizo ulizozitaja. Mimi naangalia Sikitu.
Tamthilia ya pili.
Naangalia Sikitu. Tamthilia ya pili kati ya hizo ulizozitaja hapo. Mimi naangalia Sikitu tu. Naangalia Sikitu tu.
Tamthilia yako unaangalia YouTube ni Sikitu peke yake na ya kwako.
Mimi naangalia Sikitu tu. Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kina hadhi ya kuangaliwa. Hivyo vingine hivyo wanaangalia wengine ambao hawajui filamu.
Kwa hiyo kuseme Dunia pia huwa huwezi ukakaa ukaiangalia. Kwa sababu naamini wewe na kina Baba Asma na watu ambao mnafahamiana before, kabla sisi hatujawajua. Dunia huwa huwezi ukakaa ukaitazama.
Hapa hatupo kwa lengo la kuangalia ushikaji. Wewe umeniambia masuala ya kazi, si ndio? Mimi naweka ushikaji pembeni naangalia kazi. Mimi naangalia Sikitu tu, siwezi kuangalia kitu kingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu Sikitu ndio ina hadhi ya kuangaliwa, ina vigezo vya kuitwa tamthilia, ndio maana mimi naiangalia.
Dunia pembeni.
Unajua uzuri ni kwamba watazamaji wengi au mashabiki wengi wa Kitanzania hawajui filamu. Hawajui filamu inakuwaje ili iweze kuitwa filamu. Wao wanachoangalia kitu kikipostiwa, wanaangalia zile namba pale, namba zimesoma au comment au TikTok au nini, ndio wana hii nzuri, hii nzuri. Lakini tuongee tu ukweli. Sikitu unaweza kulinganisha na tamthilia gani? Kwa lolote lile mimi nakupa ofa. Chochote kile. Iwe quality, iwe cost of production, iwe yani chochote kile nitajie, unalinganisha na nini? Dunia, kwa nini? Alafu nijibu.
Lakini Dunia na namba nyingi sasa kuzidi Sikitu.
Kwa hapa tunaangalia namba, tunaangalia ubora.
Ina ubora na imepokelewa vizuri. Alafu unaniambia Chibu itazame Dunia kweli? Uitazame tamthilia ya Pasali ya ndoa kweli? Una Sikitu peke yake kweli?
Twende hapa kwenye Dunia sasa ambako wanataka. Dunia ilishia kushika trend mwisho namba ngapi? Nakumbuka mara mwisho ilikuwa kitu kama 24 hivi fulani. Sikitu mara mwisho unaiona ilishika trend namba ngapi?
Ishika namba 1, namba 2, namba 3.
Ehe, hizo episode zote hizo.
Episode 3.
Wale ni YouTube wenyewe wameangalia kipi bora. Mimi nani? Mimi nani niwapinge YouTube?
Lakini kwenye baadhi ya tamthilia watu wa Dunia kuna watu ambao unaona kabisa yes, unaona huyu kuna kitu anakifanya kizuri. Tusomesema movie uangalie, ila kuna baadhi ya kasi unasema yes, yule pale kuna kitu anacho. Kuna kitu tu anapungukiwa cha kuboresha.
Wapo.
Kama nani?
Sio wapo, yupo. Yupo. Nani Vai? Vai ana kitu sana. Yuko vizuri Vai.
Kwa sababu ushafanya naye kazi.
Ya, sio kufanya tu kazi, anajua, yuko vizuri, anajua anafanya nini, anaigiza vizuri, yuko vizuri yani.
Manyanya.
Kwa kwanza umenikumbusha.
Manyanya hana kitu.
Unajua kuna kipindi fulani nilifanyaga interview sehemu nikaulizwa, watu wanakushindanisha na Manyanya. Nikasema Manyanya ndo nani? Baadaye nikaja kuona watu wanatukana sana mtandaoni, wewe mjui Manyanya, si nani na nini? Ikabidi nikae nimwangalie Manyanya ni nani. Kwa hiyo nikafuatilia nikaja nikamjua. Jamani. Ningekuwa na uwezo wa kuwashtaki ningewafungulia kesi wote nyinyi ambao mnashindanisha na Manyanya. Kwa sababu tunafanana nini? Alafu kitu watu wasichokijua. Nikitoa Sikitu, Dunia inaweza ikawa nzuri, lakini Manyanya sio mzuri kuliko Dunia. Si kama unanielewa hapo.
Manyanya sio?
Tamthilia ya Dunia ni nzuri, lakini Manyanya sio mzuri kama Dunia. Kwa sababu ile sehemu anacheza Manyanya anaweza kucheza mtu yoyote yule. Ya, ili tuweze kukuona bora, inatakiwa tukikutoa ile sehemu akosekane mtu mwingine wa kucheza. Kuna maajabu gani pale ambao Manyanya anayaonesha? Vitu vya kawaida kabisa. Naweza nikawachukua mimi watu wengi tu wakakava hiyo sehemu na wakatisha kuliko hata Manyanya mwenyewe.
Kwa hiyo Wewe ni Manyanya umeona ni msanii mmoja wa kawaida sana upande wako.
Wa kawaida sana. Alafu nilikuja kuangalia na movie za nyuma, kumbe watu bwana wamemjua Manyanya kwenye dunia bwana. Wao wanaangalia na movie za nyuma, wamuone Manyanya, wamjue kwenye familia mzee Kicheche yupo kule jamani. Haya, nikupe sasa exclusive wewe mwenyewe na Watanzania wote. Kumbe bwana Manyanya alikuwepo hadi kwenye ile series ya Lamba Lamba. Ah, nyinyi mlikuwa mnajua? Huyo Manyanya mnasema nyinyi bora, Manyanya bora, alikuwepo kwenye Lamba Lamba, alikuwa anatembea nyuma ya Kicheche kule anaimba. Kicheche akiimbisha si Lamba Lamba, anaitikia kule nyuma. Nyinyi mlikuwa mnafahamu hilo swala? Watanzania ni watu ambao wanapenda kufanya vitu au kuongea vitu kwa kufata mkumbo. Haya bwana.
Ili soko limekuwa na ushindani mwingi sana. Sasa hivi kila mtu anataka kufanya kitu kama Clam alichokifanya ama zaidi ya Clam. Unahisi wataweza kushindana na Clam kwenye hili soko la YouTube?
Hawawezi. Hawawezi, na washajaribu sana na washashindwa na hawatoweza. Kwa nini hivyo? Kwa sababu kwanza hawana hela. Hawana hela. Wanaendesha maisha yao kwa gharama kubwa kulinganisha na kile ambacho wanakipata. Wanaendekeza starehe. Wengi washirikina. Yaani sijui nikwambieje. Nawajua. Nawajua, na kiufupi hawataweza kushindana na Clam. Hawataweza kabisa.
Ni kipi ambacho Clam anacho kitu cha tofauti ambacho hata ama YouTubers wengine huwa wanashindwa kushika nafasi yake? Kwa sababu alimaliza tamsi yake ya I Love You My Daughter, alikaa mwezi mzima bila kuposti chochote kwenye akaunti yake na ndo kurudi karudi na Sikitu. Unahisi ni kipi ambacho ama YouTubers wengine wanashindwa kuwa nacho kama alichonacho Clam kinachofanya anazidi kusimama kama yeye?
Sasa mimi niwaibie siri watu na maproducer wote. Kitu pekee ambacho Clam wanacho ambacho maproducer wengi hawana, Clam wana watu wenye akili timamu. Sisi tunaelewana hapo? Clam ana watu wenye akili timamu. Ana watu ambao wamemzunguka wanajua nini wafanye, nini wasifanye, nini wafanye ili kitu kiweze kuwa kizuri zaidi. Hicho ndio kitu pekee kabisa. Angalia maproducer wengi kwanza wanamiliki wasanii, watoto wa watu. Hakuna kitu cha msingi wanachowapa. Kuwafungulia tu channel za YouTube, wewe mfanye hapo ni kusupport mimi bosi. Wengi wana roho mbaya, hawezi kufanya hata hicho. Hata hicho tu chepesi cha kuwasaidia watu ambao wanakesha, wanahangaika asubuhi asubuhi saa 12 mnawapeleka kushuti. Mnashindwa kuwasupport na wao wawe na majambo yao. Lakini ukiangalia kwa Clam, ilikuwa ndio spirit yetu. Mimi na channel, Kipala na channel, si nani na channel, wote wana channel na zote zinafanya vizuri leo. Kwa hiyo mimi binafsi naamini hicho ndicho kitu pekee ambacho Clam wanacho, watu wengine hawana. Kitu kingine labda, Clam ni mtu wa dini sana, anaamini sana kwenye Mwenyezi Mungu, tofauti na watu wengine ambao wanaamini sana kwenye masuala ya kishirikina. Ndio maana yeye anafanikiwa na wengine wanaendelea kutapatapa tu.
Kumekuwa kumwambia kitu kimoja Clam, kwa sababu ni mshikaji wako ambao mnafahamiana way back toka 2017. Kitu ambacho nahisi hujawahi kumwambia leo nataka mimi umwambie kupitia Gamba TV. Pia ni mtu ambaye huwa anafuatilia kila anachokiposti. Nataka umwambie kitu ambacho Clam hujawahi kumwambia.
Kwanza hakuna kitu ambacho sijawahi kumwambia. Hakuna kitu ambacho sijawahi kumwambia. Labda tu nirudie, bwana tajiri, bosi, mtoto. Fanya kama tulivyoongea siku zote, kama tunavyoongea na kama tulivyokubaliana. Ndoto yetu ni moja, wote turudishe heshima ya tasnia ya filamu, lakini pia tuweze kurudi na ile tuzo ya Grammy kama waigizaji bora na waandaaji bora wa filamu Tanzania.
Hiyo ndio mlichokikubaliana.
Hiyo sisi ndo ndoto yetu. Sisi tuna ndoto nyingine hapo katikati hapo itaanza kutimia karibuni ya kupeleka movie Netflix. Iwe kawaida. Sio kila siku tunaongelea tu movie ya Idrisa, Idrisa alipeleka movie Netflix. Jamani, mtu mmoja, watu wawili katika watu zaidi ya milioni 60 na ngapi kweli? Kwa tunataka tuna movie nyingi tumeandaa tayari. Ukiachana na hii si kitu, kuna zile full movie ambazo zipo special kwa ajili ya kupelekwa Netflix. Hiyo sasa ni exclusive, watu wengi pia walikuwa hawajui. Kwa tutakapoanza kuzipeleka itakuwa ni kawaida sasa kupeleka movie Kupeleka movie huko Netflix.
Kwa hiyo naamini ukipeleka tayari movie, ukipeleka movie, ukileta tuzo ya Grammy, unakuwa hauna unachokidai kwenye sanaa.
Mimi nitakuwa sina.
Kwa hiyo unaweza ukawa tayari kupumzika.
Mimi nitapumzika. Mimi binafsi nitapumzika. Kaza tuzo ya Grammy, mimi binafsi nitapumzika.
Unaamua sasa waachie wengine wao wakazane.
Naacha na wengine pia wapambane.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Shukrani sana, karibu sana ndugu yangu.